Mpendo mtazamaji, popote pale ulipo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innaha sala, hii ni sala, sio kitu kingine. Sala ambayo ni pepo au moto. Anayesali atakwenda peponi, asiyesali Allah amhidi. Tukumbuke pale Nabiullahi Isa alayhi salam bado ni mtoto mchanga kabisa, alipochukuliwa na mama yake kupelekwa watu wake, katika mambo muhimu kabisa ambayo aliweza kuyasema akiwa mtoto mchanga kabisa, mtoto wa masiku machache tu, alisema wa ausani bisala, wa ausani bisala, Allah mtukufu na akanihusia ibada nzima ya sala kutoka utotoni, ndugu zangu Waislamu, liannaha sala, kwa sababu hii ni sala. Ibrahim alayhi salam, ndugu zangu Waislamu, pale alipoamrishwa na Mola wake subhanahu wa ta'ala achukue familia yake Ismail alayhi salam na mama yake Hajar, waende awaache katika mji ambao hauna kabisa mmea, biwadin ghairi dhi zar, ni mji ambao hauna sababu za maisha, kwa maana nyingine, kwa lugha fupi, lugha nyepesi. Hapo Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, ndugu zangu Waislamu, alimwelekea Mola wake subhanahu wa ta'ala kumwambia hivi: rabbana inni askantu min dhurriyyati, hakika yangu mimi nimewaacha watu wangu makazi au katika pahala ambapo biwadin ghairi dhi zar'in inda baitika almuharram, katika mji ambao hauna mimea, mji ambao hauna mazao, mji ambao hauna mashamba, katika nyumba yako tukufu kabisa. Kwa nini? Rabbana liyuqimu sala, ili wasimamishe sala. Innaha sala, hii ni sala, ndugu zangu Waislamu, zingatia, hajawapeleka kwa sababu ya dunia. Anasema liyuqimu sala, rabbana liyuqimu sala, ili wapate kusali, sio kusali tu, bal wasimamishe sala. Ina maana waisali kama inavyotakiwa sala isali, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, sallu kama raaitumuni usalli, salini kama mnavyoniona mimi ninasali. Musa alayhi salam, ndugu zangu Waislamu, katika kisimamo tukufu, hakuna kisimamo tukufu kama hichi mbele ya Mola wake subhanahu wa ta'ala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala alijitambulisha kwanza kwa Musa alayhi salam, lakini baada ya kujitambulisha yeye ni nani, akamwambia pale pale nini? Sikiliza, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabiullahi Musa inda jabali Tur, katika mlima wa Tur, anamwambia hivi: innani ana Allah, hakika yangu mimi ni Allah, la ilaha illa ana, hakuna mola anayepasa kuabudiwa isipokuwa mimi. Fa'budni, basi ni abudu mimi, wa aqimi sala, wa aqimi sala, wa aqimi sala lidhikri, nasimamisha sala kwa kunikumbuka mimi. Kwa nini? Innaha sala, kwa sababu hii ni sala, ndugu zangu Waislamu, haikuwekwa isipokuwa kwa ajili ya kumkumbuka Allah subhanahu wa ta'ala. Nabiullahi Musa, ndugu zangu Waislamu, katika wakati mwingine ambao aliopitia katika maisha yake, ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtumia wahi alayhi salam, akamwambia hivi: wa auhaina ila Musa, na tukamfunulia wahi Musa alayhi salam, wa akhihi, na nduguye, an tabawwaa liqaumikuma bimisra buyuta, na kwamba fanyeni makazi nyinyi na watu wenu, fanyeni majumba katika mji wa Misri. Waj'alu buyutakum qibla, na fanyeni nyumba zenu ndiyo qibla. Wa aqimu sala, nasimamisheni ibada ya sala. Innaha sala, hii ni sala mpenzi wangu, hii ni sala kipenzi changu. Inna awwala ma yusalu anhu alabdu yawma alqiyamati min amalihi as-sala, amali ya mwanzo kabisa, ibada ya kwanza, kitendo cha kwanza kabisa ambacho utaulizwa au ataulizwa mja siku ya Kiyama na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, ibada nzima ya sala. Suleiman alayhi salam aliposhughulishwa na kupenda kwake farasi mpaka ikapita sala la asiri, basi Nabiullahi Suleiman inasemekana kwamba alienda akachinja farasi wake wote, ndugu za Uislamu, kwa sababu wamemshughulisha na ibada nzima ya sala. Kwa nini? Innaha sala, kwa sababu hiyo ni sala. Sasa bishara ingine, ndugu za Uislamu, ya Nabiullahi Zakaria alayhi salam, Ilimuijia wapi bishara ya kupata mtoto? Hebu tahamaki, hebu fikiria, hebu zingatia, ewe ndugu yangu Muislamu, kwamba baada ya kuwa Nabiullahi Zakaria amesha balagha min alkibari itiya, ameshakuwa mtu mzima, mtu mkongwe kwa lugha nyingine, lakini pia bishara ya kupata mtoto baada ya yeye kumwomba Allah katika surati Maryam, kumwomba Allah mtukufu ampatie mtoto, ilikuja wapi ndugu zangu Waislamu? Fanadathu almalaikatu wa huwa qaimun yusalli yusalli yusalli, akaitwa na malaika akipewa bishara ya Yahya wakati nini? Wakati alipokuwa akisali. Kwa nini? Innaha sala, hiyo ni sala ndugu yangu Muislam. Wa huwa qaimun yusalli, akiwa amesimama anasali, akapewa bishara. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam ndugu zangu Islam amewahi kuombea dua mbaya makafiri kwa sababu alimshughulisha na sala. Na jambo la mwisho kabisa katika maisha yake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuna ibada nyingi ndugu zangu Islam, zaka, saumu, sadaka, hili lile, hili lile, lakini pia alihusia kwa jambo moja muhimu sana katika pumzi zake za mwisho. Msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema hivi: as-sala as-sala wama malakat aymanukum, zingatieni sana sala, shikamaneni na sala, simamisheni sala, hifadhini sala, jidhibitini katika sala. Kwa nini? Innaha sala, as-sala sila baina al-abdi wa rabbih, ni ibada, ni mawasiliano, mawasiliano baina ya mja na Mola wake. Zingatia, innaha sala, innaha sala, as-sala, as-sala, mkono kwa mkono hadi peponi.